Una mwito mzuri, na ndio maana nimekuambia desire to stand and to challenge the people that are preaching but they don't have Christ. They don't have power. Challenge them, because there is a reward when you die in the Lord and you have done this work. You have changed many, you have made many to follow Christ. The Bible says forever and ever El Shaddai. Ukifika hapo unasema magari niondokee, utakuwa kikwazo. Mashamba ondoka mbele yangu, utakuwa kikwazo. Ng'ombe na mbuzi na kondoo toka, hautakuwa kikwazo. Vitu gani toka, hautakuwa kikwazo. Niache nihubiri Mungu vile alivyo, niseme mambo ya Mungu, manake kuna siku nitaondoka, na nikiondoka kuna siku nitaamuka, na nikiamka kuna mahali nitaenda, aidha kung'aa ama aibu. Nikifika kwa nasema aibu. Kama unaogopa aibu duniani, sasa itakuwaje mbele za Mungu? Duniani unaogopa aibu. Nikakuita kule Amos, toa jaketi, toa shati, toa vesti, toa longi, toa hiyo ingine. Unaanza kuniangalia vibaya. Unaogopa aibu hapa duniani. Na umesoma maandiko kwa vile nasema wengine wataamuka na watakuwa na aibu. Nilipofika pale nikauliza Mungu, vipi tena? Mungu akanikumbusha akaniambia katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema, na kisha nikaona wale ambao wamevikwa mavazi meupe ambayo hayana doa, wamevikwa. Hatutavikwa na watu, tutavikwa na malaika. Hatutavikwa na watu, Mungu mwenyewe ndiye atatuvika. Sasa ni ole wake ambao unakufa unangoja kuvikwa na watu, ila ambao unavikwa na watu inabaki, utaondoka uchi. Ukitaka kujua nakwambia ukweli, enda mochari. Ukitaka kujua nakwambia ukweli, enda mochari na uende maternity. Tembelea wakati mtu anakaribishwa na utembelee wakati mtu anafanya nini? Kwa maternity hakuna nguo. Na wakati mtu anaondoka pia hakuna nini? Na mtoto akikuja haoni aibu. Wakati mtu anaondoka pia aibu itaonekana wakati umeamkia huko. Hakuna nguo unavalishwa. Wacha na hizi zenye watu wanakuvalisha hizi hauendi nazo. Hata tukuvalishe mpaka tukuwekee kola, hauendi nayo mahali. Hata tukuwekee kanzu mrefu mpaka ifunike miguu yote, vidole yote, ukiamka unajikuta uko uchi. Enda katika Ufunuo. Ufunuo maandiko nasema chapter 2, if I'm not wrong, or chapter 3 verses number 15, something like that. Inasema kuhusu uko baridi ama uko moto. Alafu maandiko nasema mahali pengine pale ya kwamba unasema niko na mavazi lakini wewe uuchi. Paul nisaidie, Paul nisaidie, Paulo nisaidie, Paulo nisaidie. Alaka bayantarebo zopera kapayana. Nisaidie, nisaidie Paul, nisaidie Paul, nisaidie Paul, nisaidie Paul, nisaidie Paul. Inasema unasema kwamba niko na mavazi lakini uko uchi, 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 hauna mavazi. Yaani umefika? Umefika? Ni verse chapter. Soma, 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 soma.
Because you say, I am rich, have become wealthy, and have need of nothing, and do not know that you are wretched, miserable, poor, blind, and naked.
Poor, blind, and naked. But in this world, you are saying I'm rich. In this world, you are saying I've acquired. But in the spiritual world, you are poor and naked. Sitakuambia mambo ya baba yangu, nitakuambia mambo ya Mungu. We have people in this world, you have glory. But before God, there's no glory. The glory of God is no longer on you. It's the glory of men. Watu tunaona tunachapa chapa nao ni kutafuta the glory of men. Ukitembea unasikia uko sawa. Ukiongea unasikia uko sawa. But before the Lord in the supernatural, naked and poor, having nothing. Kiswahili nasema hivi, kwa maana unasema, nisikize vizuri. Kwa maana unasema mimi ni tajiri namba 1, nimejilimbikizia mali namba 2, wala sihitaji kitu chochote namba 3. Lakini hautambui ya kwamba katika ulimwengu wa roho wewe ni mnyonge Wa kuhurumiwa. Wewe ni masikini, wewe ni kipofu, tena uliye uchi. Enda kwa mochari. Even President Ruto saa yake kufa, mkienda kwa mochari mtampata uchi. Na vile alikuja, enda uliza mama yake, alikuja uchi. Walio mko ama mko? Walio nauliza mko ama mko? Mshiba laundeza adingalo hanga. Eh? Unaimba na huzuni, shauri yako. Tengeneza mambo yako, acha kuimba imba na huzuni hapo. Unaimbia nani na huzuni? Mimi siwezi kuhurumia. Kuna mmoja anayeweza kuhurumia, mmoja peke yake. Mimi siwezi kuhurumia. Mshiba laundeza adingalo hanga. Eh? Eh? Nyasaye Papa, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu. Enga bulano khwakhenya khukaka libukana, khusaya khusubile. Ukisikia maombi kama ukiwa kwa sanduku ujue mambo yako yameisha. No turning back, ni kwenda unaenda. What is water baptism? Water baptism is die with Christ, rising up with Christ. You die the old nature, you come out the new person, not the old one who die. Mambo yenye ulikuwa na kale yazike hapo, yawache hapo. Wacha kuja nayo juu. Wewe unazikwa tena unaamka na yale mambo ulikuwa nayo. Ni mjinga wa aina gani? Hakuna tofauti. Hamna tofauti. Mimi nilipokuwa naenda kubatizwa, nikienda kumaliza nitawaletea picha yangu nikiwa kubatizwa. Ni miaka mingi iliyopita lakini mtaiona. Hata ya nimeiweka, nimeipreserve vizuri. Ni miaka mingi ilipita lakini God has been good has been. Pastor aliyenibatiza alikufa, hayuko. Alikufa. Pastor aliyenibatiza ndio pastor aliombea kijana wangu. Dedication. Alidedicate kijana wangu na akaenda akatubatiza. Alikufa. Na yule ndugu alikuwa akisimama kwa crusade. Alihubiri kwa crusade Kilingili mpaka nikasema, Baba nipe upako nitakutumikia. Kuna mwimbaji mmoja anaimba wimbo anasema, Bwana ninakuomba uwe rafiki yangu, nitakutumikia siku. Na Baba nipe upako huo, ukinipa nitakutumikia. Sasa uzuri, pastor akafanya makosa mazuri. Alikuwa amesema kwamba anafundisha watu wataenda kubatizwa, na tukawa tumefundishwa. Akasema sasa watu kwa nimefundisha kuhusu mambo ya ubatizo wataenda kubatizwa Jumapili, na watoto mtapelekwa watu wakfu, alafu mwende kubatizwa. Na tulikuwa na kijana akasema peleka kijana enda awekwe wakfu. Niko na hiyo picha. Kama sijamaliza, kama Mungu atanikumbusha nitawaletea hizo picha zote tatu. Yule kijana akifanyiwa dedication utaona huyu mchungaji hapa alikufa. Unaitwa Taifa, alikufa. That man preaches. Mungu alisimama akaimba wimbo, nilikuwa mlevi kuliko wewe, amenibadilisha Yesu, amenitengeneza Yesu, nipe makofi, chapia Yesu na makofi, na kiwanja imeshika my friend. Na ndugu akakuja akaanza kuchapa gospel. Nipe gospel. Nikasema Baba nipe upako, nipe. Nipe. Hadi nasaidia pasari kama jui unahubiri time nyingine watu wanaomba hiyo upako. Ukiona time nyingine tunaogopa sisi kuhubiri, tunajua. Unahubiri mtu anasema nipe, na vitu viwili vinaweza tendeka. Unajua Elisha alipoomba upako Elia, ilibidi Elia atoke ndiye apate. So mtu akiomba upako wako mambo ni mawili. Chunga na uchunge zaidi. Wewe rukaruka tu hapo, rukaruka tu hapo, sema nasema tuombe, natia prayer point. Omba, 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 omba. Kuna mtu anasema nipe upako. Usipozidisha hiyo gia na ukanyage mafuta vizuri, utaondoka na mtu anaingia. We hapana jua kufanya waimbaji mko kwa tabu nyinyi. Waimbaji, chunga mchunge sana. Tukimaliza watu wote kuimba hapa, muwe mnaomba na kufunga. Kuna mtu anarukaruka hapo sema, Rukia Bwana rukia, chenga chenga chenga, zunguka zunguka, zunguka tena zunguka, ruka ruka ruka, inua Mungu, sema Yesu. Wanainua mikono, sema Yesu. Na mmoja akasema Bwana nifikishe hapa. Na wewe unafanyia hapo mchezo. Water baptism. Ndugu yangu, nilipoingia kwa maji, nikaingia kwa maji nikasema, Baba, nataka nikizikwa na Kristo, nikiamka hapa niwe mtu tofauti, nione vitu tofauti maishani mwangu, maisha yangu yabadilike kuanzia leo. Naomba mienendo yangu ibadilike, mbingu ifunguke, nione mambo kuliko yale ambayo naona. Nitaongea hivyo kule mbele, kama Bwana atanijalia nitaongea. Mikondo uliyopitia ukiingia kwenye maji inajalisha. Kuna kitu ulichukua kwa huyu mtu ama kuna kitu alichukua kutoka kwako. Vitu ngapi? Ndio maana tutaiona kule mbele, nitaongea kwa upana kule mbele. Ndio maana Yesu alipokuja mahali Yohana anabatiza watu, Yohana alipoona Yesu akija akasema, nimemwona mmoja ambaye anakuja hapa kuja kubatizwa, lakini hata viatu zake sina uwezo. Na akamwambia ningependa nibatizwe na wewe. Lakini Yesu akanyenyekea. Ilibidi Yesu anyenyekea amwambia kwamba nibatize ili ya kwamba sheria ikamilike. Kwa nini akasema hivyo? Yesu alishukisha upako wake ndio huyu ndugu ampatize. Na ndugu alipombatiza kuna mambo ndugu alisema, ndugu akasema pale mbele ya kwamba ninapunguka naye akifanya nini? Akiongezeka. Hatupendi kubatiza watu kwa sababu unapobatiza watu na kuna upako unaanza kupunguka, watu naozamisha kwa maji wakiongezeka. Ni wachawi pekee ndio wanapenda kubatiza watu, maana kuna kitu wanaweka, kuna kitu wanatoa. Kuna kitu akiweka, ukishika mkono kwa kichwa, kuna kitu anaona anatoa na kuna kitu anaweka. Lakini watu wanaomjua Mungu na wanatembea katika roho na kweli na wanatembea katika njia za Mungu, wanajua kubatiza mtu kuna kitu unapunguza ukimwekea, unashuka. Ndio maana Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafundishe na mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tazama niko na nyinyi mpaka mwisho. Yesu alijua kwamba tunapofundisha na kuanza kubatiza tunapunguka, tunapunguka, tunaingia ndani ya watu, tunaingia kwa anga za watu, tunaingia kwa maisha ya watu, tunachochea vitu ndani ya watu. Mtu analala anaona anahubiri kama wewe, anatembea kama wewe, anafanya kazi yenye unafanya, anaamka anasema, Bwana nijalie, nipe neema zaidi, nikaongezeke. Anaongezeka ukishuka. Ndio maana Paulo anasema tumewatajirisha wengi, lakini sisi maskini. Yaani ulimwengu wa watu matajiri, lakini ulimwengu wa kawaida tu maskini. Manake tunamalizikia ndani ya watu. Tunaposema tunaisha, watu wanainuka, tunarudi chini, watu wanainuka, tunashuka, watu wanapanda, tunateremka. Nimekuja na neno la Bwana nikwambie, inuka mahali penye uko, wacha kukaa subaa subaa, wacha kukaa mtu wa kawaida, wacha kuzoelea mambo ya kawaida. Elewa umaanisho wa ubatizo, elewa maana ya maji mengi, elewa maana ya kuzama ndani ya maji na Bwana Yesu na kuinuka na Bwana Yesu. Maisha yako yatakuwa hivyo tena, mduma wako utakuwa hivyo tena, mtembeo wako hautakuwa hivyo tena. Kuna vitu vitabadilika, hata kama tuko maskini, kuna ulimwengu ambao tunaenda ndani. Maandiko nasema sisi ni matajiri. Inawezekana hapa hatuna chochote, lakini kwenye tunaenda kuna kitu. Usiweze kuruhusu utukufu wa Mungu kakuondoke. Wacha utukufu wa wanadamu kaondoke, lakini utukufu wa Mungu kasalie. Wacha utukufu wa wanadamu kaanguke, lakini utukufu wa Mungu kasalie. Usiruhusu Mungu akakuondoke. Wacha kuruhusu Bwana akupungukie. Wacha kuruhusu Bwana akuondoke. Usiruhusu Bwana atoke mahali ulipo. Hivyo ndivyo. Lakini wewe utambui, utambui. Watu watambui kwa sababu watu wanaishi kwa ulimwengu wa kawaida. Wengi wanaweza tazama na macho ya kawaida, lakini hawezi tazama na macho ya rohoni. Ninaomba Mungu akafungue watu macho, wakawe na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho, akajua kwamba mimi ni nani. Kuna majitu yanatishwa, ni kwa sababu haingii Majitu. Kuna siku moja nikawa naona kwa TikTok, nikaona mnyama anaitwa warthog alitoka huko mbio na simba zilikuwa zimelala, simba zikatoka mbio zote. Nikauliza mke wangu, mbona simba inakimbia chakula? Mke wangu akaniambia zimesutuliwa. Hivyo ndivyo tunasutuliwa na shetani. Kuna majitu ambao Bwana ametutia mafuta. Mungu amesema kwamba we ni jitu, ama unaonekana kwamba hautishiki, hauwezi ukasongeshwa, hauwezi ukasukumwa, hauwezi ukaanguka, lakini kwa sauti ya shetani unatetemeka. Nimetumwa na Bwana nikutangazie, simama imara ndani ya Bwana. Wacha kuwayawaya, wacha kuhangaika. Hiyo magonjwa haiwezi ikamaliza mtu kama wewe, hiyo hali haiwezi ikaondoa mtu kama wewe. Kama wamenisukuma wakashindwa, watashindwa na wewe. Kama wamenitisha wakashindwa, watashindwa na wewe. Kama wamenihangaisha wakashindwa, watashindwa na wewe. Kama wamekuja kwa ndege nikawaamrisha, ninanena kwa anga yako, kila yeyote anajibadilisha ndani ya ndege, anakuja kushambulia nyumba yako masaa ambao umelala, anajibadilisha ndani ya mchuzi kafiri, anajibadilisha ndani ya panya, anajibadilisha ndani ya paka uliyevuka, anaingia hata kwenye macho ya mbwa ambao umevuka, anaingia mpaka kwenye kuku ambao umevuka. Leo nimekuja nikuambie una habari ambayo haujui. Habari ni kwamba kuna ulimwengu wa roho ambaye wewe si mnyonge kama kawaida. Ulimwengu wa kawaida wewe ni mnyonge, lakini sio kwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa kawaida hauwezi, lakini sio kwa ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kawaida unaonekana umeshindwa. Tumwa na Bwana nikwambia kwamba katika ulimwengu wa roho haujashindwa. Kamba vizuri, kaza kiuno chako vizuri, inuka kwa miguu yako vizuri, kataa sitashindwa, nasema sitashindwa, kataa sitaangushwa. Paulo anaandika anasema, wametusukuma lakini hatukuanguka. Ninatabiria juu ya watu watatu ya kwamba ya kusukuma kwenye unasukumwa, ninashukuru Bwana maana utaanguka. Ninashukuru Jehova maana utaanguka. Paulo anaandika anasema, wametufinya sana lakini hawatukumaliza, hawangeweza kutumaliza. Nimetumwa na Bwana nitangazie watu watatu, hiyo kufinywa kwenye unafinywa, wanakuandalia mambo makubwa. Hiyo kufinywa kwenye unafinywa, kuna kitu ambacho kinatendeka. Hiyo kufinywa kwenye unafinywa, kuna kitu ambacho kinafanyika. Hiyo kufinywa kwenye unafinywa, kuna maandalizi ambayo unaandaliwa. Ninaona Bwana anakuinua, ninaona Bwana anakupandisha juu. Kuna watu watatu ambao Bwana ananiambia nena juu ya watu hawa ya kwamba hali hii sio ya kuangamiza, hali hii sio ya kuwashukisha, hali hii sio ya kuwaporomosha, hali hii sio ya kuwaondoa. Ninatabiri juu ya watu hawa watatu ya kwamba kuna kitu ambacho Jehova anafanya, kuna jambo ambalo Mungu analitenda, kuna kitu ambacho Bwana anakitengeneza. Watakusukuma lakini watakuona juu. Nasema watakusukuma lakini watakuona juu. Ni hatari sana kukubali kushindwa. Ninasema dada usikubali, ninasema ndugu usikubali, nasema mwanangu kataa kukubali, kataa kuingizwa kwenye na kuingiza hilo shimo, kataa kuingia ndani, kanyaga kando ya shimo, ondoka ndani, kataa, kanyaga kando ya shimo, kataa kwamba sitaingia hiyo mtungi, siwezi tosha ndani, hicho kibuyu siwezi tosha ndani, hiyo mikono siwezi tosha ndani. Kataa kwamba mikono yao haitaweza kunifinya, hawataweza kunikatalia, lazima wataniacha niende, lazima wataniacha niende. Tuko na ulimwengu huu, lakini tuko na ulimwengu wa kiroho. Ninasema yanayojalisha ni yale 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 kwa ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho unahitaji mtu ambaye ako na macho ya kiroho, ndiye anaweza kuenda kwa ulimwengu wa kiroho akaona kila ambacho kinatendeka. Na mimi nimetumwa na Bwana nitangaze kwamba hapo amekuweka unaondoka.